For the public consumption. Gene Man is here.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Ludacris ameamua kuachia freestyle kukanusha kuwa ni memba ama ni mwanachama wa Illuminati ama masuala ya kishetani, na hii limefuatia baada ya mwigizaji mwenzake aitwaye Katt Williams mwenye umri wa miaka 52 kupitia podcast interview aliyofanyiwa na Sharp Podcast kuweka wazi kuwa ni yeye pamoja na Ludacris ambao walipata mwaliko na Illuminati na kupewa deal la dola milioni 200 ikiwa mmoja wapo atakubali kujiunga na yeye kulitema deal hilo. Lakini Ludacris baada ya kuambia kuwa atakuwa akipatiwa dola milioni 10 katika filamu 20 ambazo atashiriki, basi atapatiwa kiasi hicho cha fedha ni dola milioni 10 katika filamu 20, na hivyo kutengeneza mjumuisho wa dola milioni 200 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 500. So Ludacris akakubali kujiunga na Illuminati, na ye mwenyewe, yani huyu Katt Williams, kwenye hii interview akasema kuwa hakuwa tayari kuiuza roho yake, and miongoni mwa filamu ambazo Ludacris alitakiwa kuhusu ni pamoja na Fast and Furious. So masuala ya kiburudani kidogo, kuna mambo mengi ambayo yako behind na wengi huwa tufahamu, na hiki ndicho ambacho Katt Williams amekiweka wazi. Msikie hapa ambacho anakisema.
Luda.
No, so there was a crossroads where we were both invited to an Illuminati thing, and it had to be one or the other of us, and decisions had to be made. So it was both of us, we were equal. One of us had to cut off all their hair and couldn't do the sideburn thing no more with the points. And the next person they said was going to get $200 million because they were going to pay him $10 million a movie to do 20 movies. And that's how the conversation happened. One of those persons turned out to be Ludacris, and the other person turned out to be Katt Williams. Now, one person ended up with a light-skinned, ugly-faced wife that's never done a... Remember I told you that if I say that, it applied to 7 people?
Yes.
It's part of what they give you. Okay? I didn't get it.
So hiyo ilikuwa ni kupitia podcast interview iliyotoka wiki hii siku ya Alhamis, and masaa kadhaa yaliyopita kupitia sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Ludacris akaamua kukanusha kupitia freestyle ambayo ameiachia aki speed bars na kusema kuwa yeye ni anamtumikia Mwenyezi Mungu, na akaionyesha pia kidani cha Yesu, na kisha kusema kuwa hajawahi kujihusisha kabisa na masuala ya kishetani na kuwa hajaamua kufanya swala hili kama sehemu ya stand ama kuzungumziwa, lakini hiki ambacho anakisema kina ukweli mtupu. Sikia hiki ambacho ana speed Ludacris kwenye hii freestyle. Hii hapa ni SnS Management.
Whatever's heavy on my heart is always on my mind. Like Snoop's cannabis shredder, I'm always on my grind. They throwing shade cause could never take my shine. I bring my watch collection on my jet. Let me take my time. Like fine wine, I'm aging like Benjamin. Top five, I'm worth mentioning. Bring me rappers, I'm lynching them. See the pendulum swing, Jesus with diamond thorns, Ludacris, swaddled in Gucci linens when I was born. Never been Illuminati, only a Ludinati, and I only left with bitch coming from any party. Now I'm married with kids, the evolution of life. Never been a clout chaser, never say shit for likes. R.I.P. John Singleton. You never have to flex when you earn every one of your Fast and Furious checks. Afro with the sideburns. Yeah, that's my signature. Addictions on the rise. Comedians check your temperature.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.